Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu matatu ya misa hii ya leo yanatutafakarisha juu ya wito. Wito ni zawadi ya Mungu. Wito ni kazi ya Mungu. Na wito ni jukumu tunalopewa na Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, kutoka kitabu cha Mwanzo. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo tumesikia juu ya wito wa Ibrahimu. Ibrahimu ambaye alikuwa ni mtu wa nchi ya kigeni, lakini pia alikuwa ni mkongwe. Na katika ukongwe wake alikuwa na baraka nyingi za Mungu, lakini pia alikabili changamoto. Na moja ya changamoto kubwa aliyokuwa nayo ni kutokuwa na mtoto. Hilo hata ninyi ndugu zangu wa Afrika, ukiwa mtu wa ndoa, usipojaliwa mtoto inahangaisha. Unaweza kukuta mtu anaenda kwa waganga wote akitafuta ufumbuzi, anaenda kwa akina Mwamposa, anaenda kwa mashehe, anaenda kwa wakorofi na walagai akitafuta jibu. Lakini kote huko mara nyingi ni kurubuniwa tu, ni kupigwa hadaa, kwani anayetoa uzao mwache, mwache. Anayetoa uzao ni Mungu, sio janja ya mwanadamu. Pamoja na changamoto zake, Mungu alimchagua Abrahamu kwa namna ya pekee, akamwita na kumwelekeza katika njia zake. Tumesikia ameambiwa, ondoka wewe, ondoka uende katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya uwe taifa kubwa, nami nitakufanya uwe chombo cha baraka. Na kweli Abrahamu, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa imani, aliondoka. Na Abrahamu aliyekubali kuisikiliza sauti ya Mungu akaondoka, anatambulika kama baba wa wote wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo ni baba yako, ni baba yangu, ni baba yetu tunaoisikia sauti ya Mungu na kuitii. Lakini tuwe makini, kwa sababu wengine wetu tunaisikia sasa na baadaye kidogo hatusikii kitu. Tunasikiliza mara moja halafu tunafumba masikio.
Tunakuwa distracted, tunakuwa tumetawanyika. Abrahamu alikuwa thabiti, hakuwa wa kuyumbayumba. Alisimama thabiti katika wito wake, katika imani yake. Na Mungu aliyemuita ondoka ni Mungu aliyemuita aamini, ni Mungu aliyemuita ajikabidhi, ni Mungu aliyemuita amtumainie Mungu peke yake. Na kwa imani yake hiyo Abrahamu alijaliwa uzao, na sisi ni watoto wa. Katika somo la pili tumesikia juu ya wito wa Paulo. Mara nyingine tukisoma maandiko matakatifu tunaweza kushawishika kuyasoma juu juu tu, na pengine tunaposoma sehemu ya Matendo ya Mitume tuliyoisoma leo, mwanzoni tunamfikiria Paulo kama mkorofi, kama mtu mwovu, kama adui wa Mungu. La hasha. Paulo ni muumini, muumini Myahudi ambaye alikuwa anaijua dini yake, ambaye alikuwa anaisimamia dini yake, ambaye alikuwa anajua kuitetea na kuilinda imani yake. Je, wewe unayenisikia, uko muumini kiasi gani? Unailinda imani yako kiasi gani? Unaitetea imani yako kiasi gani? Paulo aliyekuwa muumini kindakindaki aliona njia au mkondo waliochukua wafuasi wa Yesu Kristo kama vile ni uzushi, na ndiyo maana akatafuta kuwatia adabu, awarejeshe kwenye njia aliyodhani ndiyo njia sahihi. Na ndiyo maana tumesikia kwamba alikuwepo wakati wa kuuawa kwa Stefano, lakini leo tumesikia amepewa barua na makuhani aende Damascus, nchi ya jirani, akawatia adabu wafuasi wa Yesu Kristo, akawarudishe kwenye njia aliyodhani ni njia sahihi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu alijua tunu za Paulo. Mungu alijua ari ya Paulo. Mungu alijua ukereketwa wa Paulo. Na Mungu huyu atatumia tunu hizo kwa ajili ya kile ambacho Paulo alikuwa anakipiga vita. Akiwa njiani kuelekea Damascus, tunaambiwa lilitokea jambo. Tuliweke tu vizuri hivi. Alikutana na Yesu ambaye amemwangaza na kumdondosha. Amemwangaza na kumuuliza swali. Saulo, Saulo, kwa nini unaniudhi? Au kwa tafsiri nyingine, kwa nini unanitesa? Naye akauliza, Unani wewe Bwana? Na ile sauti kajibu, mimi ni Yesu unayenitesa. Tukio hilo la mkabala kati ya Yesu na Paulo, tukio hilo la Paulo kuangazwa na Yesu Kristo linambadili, linamfanya awe mtu mpya, linamfanya awe sasa chombo cha wokovu, chombo cha Injili, chombo cha kulijenga kanisa na utawala wa Mungu. Na Paulo akisha kutana na Yesu anaagizwa aende Damascus ambako atabatizwa, ataingizwa katika kanisa. Na kuanzia hapo Paulo hakurudi nyuma. Ewe shemasi, ewe shemasi, ewe shemasi, jitambue kama Paulo. Je, wewe utakayeitwa leo uje mbele kupokea daraja, una mpango wa kurudi nyuma? Hilo litafakari moyoni mwako, alafu uamue kwamba una mpango thabiti au una mpango holela. Mungu anayekuita sio Mungu wa mizaha, ni Mungu anayetaka uthabiti. Hivyo kwamba ukishaitwa kukupaka mafuta, wewe umewekwa wakfu. Kwa hiyo ni lazima ujitunze kama mtu wakfu. Wewe umetengwa na mambo hovyo hovyo, na maisha yako usiruhusu yahusishe mambo hovyo, yahusishe mambo yasiyofaa, yahusishe mambo ya aibu, yahusishe mambo ambayo ni kero na chukizo kwa Mungu. Simama kidete, simama kidete kama Paulo alivyofanya, na uitende kazi ya Mungu, sio kwa kuburuza miguu, sio kwa kulalamika, wala sio kwa kuwa kilaza kilaza. Hakikisha kwamba unaifanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Mwombe Mungu akupe mwamko kama wa Mtume Paulo, udumu katika utumishi wake mtakatifu. Katika somo la Injili tumesikia juu ya kuteuliwa kwa mitume 12. Jambo zito. Kabla ya kufanya uteuzi huo, Yesu ameenda faragani, amesali usiku kucha, kwa sababu lile atakalolifanya ni jambo lenye uzito katika kanisa lake, katika taifa lake ambalo atajinunulia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kanisa lake lenye thamani, kanisa lake lenye uzito mkubwa kama familia ya Mungu na kazi ya Mungu. Yesu akisha kusali usiku kucha, amewarudia wafuasi wake, na tumeambiwa kati yao akachagua 12. Na kwenye somo tulilosomewa tumetajiwa majina ya hao mitume 12. Tumetajiwa majina ya hao mitume 12. Ni watu wanaojulikana, ni watu wenye tabia, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye misimamo, ni watu wenye uwezo wa kujitosa na kujitoa. Lakini tuwe macho, kati ya hao 12 alikuweko pia msaliti. Je, shemasi mpendwa, wewe una mpango wa kuwa msaliti au una mpango wa kumfuata na kumtumikia Yesu kiaminifu? Swali hilo usilijibu kwa haraka. Jitahidi kila siku ulijibu kwa kupiga magoti, ukimwomba Mungu akupe uthabiti, akupe ukarimu, akupe uaminifu na akupe utayari wa kumtumikia. Katika somo la kwanza tumesikia Abrahamu akiambiwa, nawe utakuwa baraka. Na wewe shemasi unayejongea leo kupewa daraja la upadre, unaitwa uwe baraka. Mikono yako itakayopakwa mafuta matakatifu ya Krisma ni mikono mitakatifu ya kumtolea Mungu sadaka, lakini pia ya kuwabariki watu, na isitumike kwa mambo hovyo. Itumike kumtolea Mungu sadaka, itumike kuwabariki watu wa Mungu katika mapito yao ya maisha. Nanyi familia ya Mungu mnayonisikiliza, nashukuru kwamba mmejitokeza kwa wingi kushuhudia tukio la upadrisho hili. Naomba kama mlivyotoka kuja kushuhudia, muwape zawadi ya upendo wenu, mwasaidie kwa sala zenu, mwasaidie kwa urafiki wenu mwema. Sio kila aina urafiki. Kuna urafiki feki, na padre hahitaji kuzawadiwa urafiki feki. Urafiki utakaompa padre ni urafiki unaompa Kristo, na usimpe Kristo fedheha, usimpe Kristo uhovyo, usimpe Kristo jambo ambalo huwezi kulijivunia. Mpe Kristo yaliyo mema, yaliyo matakatifu, yaliyo adilifu, yanayomtukuza Mungu. Mashemasi wapendwa, kila ninapotoa daraja la upadre, ninatambua kwamba ninajipa jukumu, jukumu la kuwazaa katika upadre, lakini pia jukumu la kuwasindikiza kwa sala. Ninaahidi kuwasindikizeni kwa sala zangu za kila siku, nanyi Pia mniombee na mliombee taifa la Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.